Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Na leo tuna ushuhuda mpya kabisa kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii Aston Adam Mbaya, ukiwa ni mwendelezo wa ushuhuda ambao aliutoa kuhusiana na vyumba 351 alivyoviona kuzimu, lakini pia na ushuhuda wa mbinguni ambako alifika mara 40. Katika ushuhuda huu ama katika sehemu hii ya ushuhuda, kichwa chetu cha ushuhuda kitakuwa ni saa 5 ya usiku katika ufalme wa kishetani. Shalom wapendwa katika Bwana, kwa wale mnaonifuatilia kwa mara ya kwanza kabisa, mimi ni Nabii Aston Adam Mbaya, mwakilishi wa Jumuiya ya Kanisa Takatifu la Mungu, na huduma yangu imebase katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia jumuiya yetu ina makanisa Tanzania, Kenya na nchi nyingine za Afrika. Na wasalimu watoto wangu wote ulimwenguni kote, wanangu na binti zangu, waaminifu na watumishi, nimewaweka nyote mioyoni mwangu. Baada ya kushiriki shuhuda zangu juu ya mbinguni, kuzimu na baraza la maombi kama ilivyopendekezwa kwangu, ninarudi kwenu na ushuhuda huu mpya ambao nadhani utaweka mzigo wa maarifa ambao Mungu amewekea wale wanaompenda. Ushuhuda huu pia utaleta ukombozi kwa wote wanaosoma na kutumia kanuni, hata wale wote watakaoshiriki katika semina zilizoandaliwa kwa ajili ya ushuhuda huu. Malaika aliniambia niandike mambo haya na kuyatuma kwa Wakristo wote wa ulimwenguni, kwa sababu wakati tayari unakaribia mwisho, kama malaika aliyesema nami alivyoniambia. Lakini mimi ni nani ninazungumza na wewe? Mimi ni Aston Adam Mbaya, nabii wa Mungu. Mwanzoni mwa imani yangu nilikuwa nikisoma neno la Mungu kwa bidii na kwa upendo, na sikuwa na shaka kwamba siku moja ningekuwa na matukio ya ajabu kama mitume wa Bwana walivyokuwa nayo. Hii inadhihirisha vya kutosha kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, kwa sababu yale waliofanywa na mitume karibu miaka 2000 iliyopita anaendelea kuyafanya leo na watumishi wake. Katika hatua ambayo nimefikia siku hii, naweza kusema kutoka ndani kabisa ya moyo wangu kwamba Mungu ni pendo. Upendo wake ni mkubwa na usio na mwisho. Kwani mimi ni nani hata kupata mafunuo haya ya ajabu ya Mungu? Katika ujana wangu nilijishughulisha na mambo ya dunia. Mziki na ibada ya mavazi inajulikana sana katika dini ya Kinshasa ya Kitendi. Lakini Mungu kwa upendo wake alinitenga na mambo yale ambayo yalikuwa faida machoni pangu, mambo ambayo naona leo ni hasara. Utukufu wote uwe kwa Mungu pekee. Mungu aliyemwokoa Paulo kutoka katika maisha ya dhambi, Mungu huyo huyo alinitoa katika mambo mabaya na kunifanya mtumishi wake. Sikustahili cheo chochote na sistahili chochote. Kuna wanaume katika dunia hii wana akili zaidi yangu, wana uzoefu kuliko mimi na wanaomtumikia Mungu kwa upendo na kujitolea. Kuna wengine wana shahada kadhaa za udaktari katika matawi tofauti ya theolojia au taaluma zinazofanana. Lakini Mungu ameshusha macho yake katika safari yangu ya unyenyekevu na mdogo wangu. Ndiyo maana kila mtu ninayekutana naye huwa anamweka maanani, maana mimi si kitu na utukufu wote ni wa Mungu. Kwa kifupi, katika suala la uzoefu, masomo na historia ya elimu, kuna watu kadhaa wanaohitimu zaidi kuliko mimi. Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza na mstari 27 inasema, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Yesu anasema katika Mathayo 11 na mstari 25, wakati ule Yesu akajibu akasema, nashukuru Baba, Bwana wa mbinguni na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Katika safari yangu imenibidi kukutana na akina baba katika imani ambao walikuwa na miaka 20, 30 ama 40 ya huduma. Lakini hii ni neema tu, si kitu ninachostahili. Watu hawa wote wana neema ambazo Bwana amewapa kupitia maeneo mbalimbali na wamepokea karama mbalimbali za kiroho. Wote wamefanya kazi kubwa ambayo imeandaa vizazi vya watumishi vijavyo. Bila kazi za baba zetu, kile ambacho tungeweza kuleta hakingepandwa katika ardhi yenye rutuba. Lakini Mungu humfunulia mafumbo amtakaye na anapotaka. Si sifa, ni neema. Sikiliza mambo ambayo Bwana alikusudia kwa watu wake. Ilikuwa Julai 15, 2016. Hapo ndipo yote yalipoanza. Na sikujua kuwa uzoefu ambao ulikuwa umeanza siku hiyo na malaika ungeendelea kwa miaka 6 mfululizo, ambao ni mfululizo kutoka 2016 hadi mwaka 2022. Ninaishi Kinshasa katika wilaya ya Debenham, mashariki mwa jiji hilo, katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ilikuwa karibu miaka 4 tangu nianze huduma yangu. Usiku huo hakukuwa na umeme, usiku ulikuwa ukimya na giza, tena giza kuu. Katika mwezi huu wa Julai, mwezi uliong'aa kama kawaida, kama nyota za angani, baada ya kutafakari, nilienda chumbani kwangu kwenda kulala. Kwa wakati huu sikuwa na wazo kwamba usiku huu ungekuwa tofauti na maalum kabisa. Mara tu nilipojilaza kitandani ndipo usingizi mzito ukanichukua, na baada ya kulala nilianza kuchoka. Nilihisi kana kwamba nguvu ilinitoka na nilisimama kwa dakika kadhaa. Hapo ndipo taa kubwa ikanimulika chumbani kwangu. Nilitetemeka na akilini mwangu nilikuwa nimezama katika misukosuko wa ndani, sababu ambayo nilikuwa bado sijaifahamu. Nikitazama juu angani, nikaona mashine kubwa angani. Malaika saba walitoka kupitia mashine hii na kushuka duniani. Wote waliangaza mwanga mkali unaometameta. Mara wakatandaza mabawa yao na kuyapeperusha hewani. Kila mmoja wa malaika saba alikuwa na tarumbeta na mizani. Waliimba wimbo wa Kiaramu, wimbo uliosema, wakati unakaribia mwisho, kanisa bado limelala. Watumishi wangu wako wapi? Mbona mke hayupo tayari? Lo, bahati mbaya iliyoje! Nguvu ya wimbo huu ilinitenga na mwili wangu ambao ulionekana kama minyororo katika akili yangu ilianguka. Baadaye nikitafakari juu ya Biblia, nilitambua ukweli wa neno la Mungu na nguvu zake, kama inavyosema katika barua kwa Waebrania 4:12, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Na nikaanza kujiwazia kwamba kama wimbo wa kuimbwa na malaika watakatifu wangeweza kuwa na athari kama hiyo juu ya utu wangu, ni zaidi gani neno la Bwana lingeweza kusema? Kwa maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuishirikisha nafsi na roho, vifundo na mafuta, kuyahukumu mawazo ya moyo. Nguvu ya wimbo huu inaonekana katika mtazamo wa kibinadamu, inaonekana kuwa ya ajabu, lakini kwa nuru ya neno la Mungu huu ni uthibitisho tu wa maandiko ya mitume wa Bwana kama yalivyohusiana katika waraka wa Ibrania. Baadaye Biblia katika waraka wa Ibrania 2 na mstari wa 2 inasema, kwa maana ikiwa lile neno lilinenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira na haki. Kwa hiyo tendo lolote la huduma ya malaika kwa wateule huwa na athari. Mimi binafsi nimepitia mara nyingi. Si kwamba malaika ni kitu, bali ni Bwana ambaye anawatuma kwa ujumbe kwa niaba ya watakatifu. Biblia si hekaya au ngano kwa watoto. Kila moja ya mistari ya Biblia, kwa jinsi inavyoweza kuonekana kuwa ya kipuuzi, ina ukweli wenye nguvu sana. Malaika walishika tarumbeta na mizani. Zaidi ya neno la malaika, mambo mawili yalikuwa yamenivutia: vifaa vya malaika, mizani na baragumu. Sio tu vifaa vya kielelezo, lakini pia ni njia ya kuwasilisha ujumbe. Mungu anataka kuzungumza nasi kupitia uwasilishaji wa malaika ili kutupa changamoto juu ya kukaribia kwa mwisho wa dunia. Ninaamini kwamba tarumbeta ya malaika hapa inatuonyesha ukaribu wa mwisho na mizani inaonyesha uzani wa roho. Andiko katika Ayubu 31 na mstari wa 6 inasema, na nipimwe katika mizani iliyo sawasawa, ili Mungu aujue uelekevu wangu. Katika Mathayo 24 na mstari wa 31 nasema, naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateuli wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Malaika hawa waliotoa nguvu ya mvuto ambayo haiwezi kupingwa, nguvu iliyonivutia kwao. Ghafla nikaona kitu mithili ya utando wa ngozi, na walikuwa wanajishughulisha na kuziba njia ili nisiende kwa malaika, lakini bila mafanikio. Nilipokuwa nikipanda, niliwatazama malaika. Walitengeneza duara na kupiga tarumbeta, kila mmoja kwa zamu. Mmoja malaika akasema, njoo ingia kwenye duara. Lakini sikuweza kuingia kwenye mduara huu kwa kuwa ulikuwa ukivuma kwa nguvu. Malaika hao walikuwa na macho kila mahali, kama yale ambayo Biblia inaeleza katika Ezekieli 10 na mstari wa 2. Naye akamwambia mtu yule aliyevaa bafla, akasema, ingia kati ya mabaragumu yazungukayo, yaani chini ya kerubi, ukaijaze mikono yako yote miwili katika makaa ya moto toka katikati ya makerubi, ukayamwage juu ya maji. Akaingia ndani mbele ya macho yangu. Mmoja wao akaniambia, unachokiona kamweleze bibi harusi wa Bwana. Akaongeza, nimeamriwa kukuambia uende ukawajulishe ndugu wa Bwana kwamba wakati unakaribia mwisho, na utume wangu ni kukueleza siri ya yote utakayoyaona. Mashine ambayo ilitutoa tukitoka, uliona tukitoka, ni mojawapo ya kufuli za mbinguni. Zipo 32. Malaika akaendelea na kuniambia, lakini nitakufunulia siri ya baadhi yao. Ile uliotuona tukitoka inaitwa kufuli ya mjumbe. Malaika anapokuja kwa misheni duniani au mjumbe atazaliwa, roho yake hutoka mbinguni kupitia hapo. Bado kuna kufuli 7 ambazo ni za baraka. Ukisikia mtu amebarikiwa na Mungu hapa duniani, ni nini Mungu amemfungulia kufuli za mbinguni. Lakini Bwana wa utukufu ana kanuni zake za kumfungulia mtu kufuli hizi. Na hapa kuna kanuni hizi: kanuni ya wakati, kanuni ya ahadi, kanuni ya uhuru, kanuni ya agano, kanuni ya matoleo, kanuni ya kutembea Kikristo. Kisha akaniambia kuna kufuli 7 za ufunuo kutoka hapa alifunua: hotuba, maono, unabii, ndoto, msukumo, hekima na akili. Hapa tena Mungu ana kanuni zake za kumfungulia mtu kufuli. Miongoni mwa mambo mengine tunayo kanuni ya rufaa, kanuni ya uwepo wa Mungu, yaani kukaa katika uwepo wake, kanuni ya utimilifu wa mapenzi ya Mungu, kanuni ya uadilifu na kutembea katika haki, kanuni ya kufuata sauti ya Roho Mtakatifu. Kama kila kitu anachokifanya mtumishi katika kazi ya Mungu hakijaongozwa na Mungu, basi mtumishi huyo anahesabiwa kuwa mtu ambaye hajamtumikia Mungu. Malaika akaniambia, kwa kupendezwa nilitaka malaika anifunulie kwa undani zaidi, na akaniambia hii imehifadhiwa tu kwa wale ambao Mungu amewahifadhi. Kuhusu kumtumikia Mungu kulingana na mapenzi yake, Musa aliambiwa hivi: tazama ukafanye sawasawa na mfano ulioonyeshwa mlimani. Malaika akaendelea kusema, malaika 7 uliowaona ni roho 7 za manabii 7 ambao ni waabudu 7. Ni malaika 7 wa manabii 7 kutoka kwa vizazi 7 tofauti ambavyo walileta jumbe 7. Hawa ndio wajumbe 7 ambao walileta jumbe 7 za Injili pekee, yaani Kristo. Malaika wa kwanza ni wa mjumbe wa kwanza, yaani Henoko. Malaika wa pili ni wa mjumbe wa pili, yaani Nuhu. Na ya tatu ni ya mtume wa tatu, yaani Musa. Wa nne ni ya mjumbe wa nne, yaani Eliya. Na ya tano ni ya mjumbe wa tano, yaani Paulo. Na ya sita ni ya mtume wa sita, yaani Branham. Malaika huyu wa sita alikuwa mleta ujumbe na kuabudu, lakini cha kushangaza ni wakati ambapo watu wa kizazi hiki wanapoitwa kumwabudu Mungu muumba wao hawapo tayari, kwa sababu shetani ameanzisha ufisadi mwingi katika maisha yao. Malaika wa saba ni yule wa ujumbe wa saba. Malaika akaniambia, jina la mjumbe wa saba limeandikwa, hukuchaguliwa kujua jina lake.
Kupitia kwao, yaani wajumbe, Mungu alihubiri Injili ya Kristo duniani ili kuleta wanadamu kwenye umilele. Walihubiri hatua saba zitakazoongoza kwenye ukamilifu. Ujumbe wa uchamungu, ujumbe wa msamaha na toba, ujumbe wa mamlaka, ujumbe wa hukumu, ujumbe wa upendo, ujumbe wa utakatifu na ujumbe wa kurudi kwa Kristo. Hizi ndizo jumbe saba za Injili na moja ya kweli ya Yesu Kristo. Bado ananiambia kuwa roho ya Musa na Eliya itarudi duniani. Wakati malaika saba wako duniani kupigana na pepo saba wabaya waliotumwa dhidi ya kanisa, akasema, njoni nitawaonyesha pepo saba wachafu na siri zao. Hapo ndipo malaika huyu akanisogelea na kuniambia, twende. Tukaondoka. Kufika mahali nisipopajua, nikaona roho saba kubwa zimesimama juu ya kimbunga. Kila mmoja alikuwa na urefu wa mita 7 na amevaa nguo nyeupe, vazi lililokuwa na nukta nyeusi mgongoni. Pia walikuwa na pinde na vitabu. Viumbe hao walikuwa na umbo la nusu mtu, nusu mnyama. Walikuwa na sura za kutisha, lakini walizungumza kama binadamu. Malaika akaniambia, unaona hawa pepo wachafu saba wanatumwa katika nchi saba tofauti kwenda kupigana na mataifa saba ambayo Mungu ameyachagua kwa kuzaliwa na kuonekana kwa Injili ya kweli. Hapa ndipo Injili ya kweli ambayo itaenea duniani kote watakapokuja. Malaika alipokuwa akinieleza, nilisikia amri zikitolewa kwa wale roho saba, njoo timiza utume wako. Malaika akaniambia, sasa wametumwa kwa mataifa haya saba ya kuzaliwa mara ya pili. Pepo wa kwanza kushikiliwa Benin, wa pili Ivory Coast, wa tatu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wa nne nchini Marekani na wa tano Uingereza, wa sita Nigeria na wa mwisho wa saba Togo. Akasema, angalia unachofanya. Mara moja katika nchi mapepo hawa walifundisha mafundisho yao wenyewe. Nitaeleza zaidi kuhusu hili. Walikuwa na upinde ambao dhamira yao ilikuwa ni kupigana na kundi lolote linalofundisha mafundisho ya kweli huko Togo, Nigeria, Ivory Coast na Benin. Ufunuo 6 mstari wa kwanza hadi wa pili nasema, kisha nikaona napo mwana-kondoo alipofungua moja ya zile muhuri saba, nikasikia moja wa wale wenye uhai wanne akisema kama kwa sauti ya ngurumo, njoo. Nikaona na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta, akapewa taji, naye akatoka ali akishinda tena apate kushinda. Mpanda farasi huyu Apokalipse alikuwa na upinde na alikuwa ameondoka kama mshindi ili kushinda. Kwa hiyo alikuwa na dhamira ya kutimiza. Mungu anapotoa ufunuo au maandiko huthibitisha kila mara. Na malaika akaniambia, malaika hawa walioanguka wametumwa na shetani ibilisi kwa miaka mingi. Ni wao ambao ndio chanzo cha udhalimu wote katika makanisa. Ilibidi wafanye vita na walishinda wachungaji kadhaa. Ushindi wao ulitia ndani kuwarudisha wachungaji ili wasiweze kuifanya kazi, na walifanikiwa. Akaniambia, kila wakati mjumbe wa Mungu anapowasili duniani, pepo hawa hutumia kila njia iwezekanayo katika uwezo wao kuwapotosha kutoka kwenye njia. Wanaposhindwa hutafuta namna ya kuiondoa hiyo njia. Mikononi mwao walikuwa wameshikilia vitu vilivyofanana na vizimba, na ndani kulikuwa na picha za watu wote wa Mungu ambao walikuwa wameweza kushinda. Malaika aliniambia, fanya usogee mbele, na nikaona nyuso za wachungaji wakubwa ninaowajua na hata wale ambao kwa hakika tunawafahamu vyema mwendo wao na wameleta marejeo makuu ya Injili barani Afrika na ulimwengu. Nilimwambia malaika, lakini waliwezaje kuwashinda wachungaji hao? Mpendwa, mpendwa, malaika akaniambia, shetani alikuwa ameanza kwanza kuipotosha mioyo yao kwa kuwasukuma kuupenda utukufu, kujenga makanisa makubwa ili yajulikane. Uharibifu uliposhikamana, wale malaika saba walioanguka walitumwa. Walitumia njia ya kuwatuma mawakala kuwasaidia huduma. Kusaidia huduma zao, washirika na wafadhili wakiwemo wanasiasa ndio wa mwisho waliowashawishi ili kuwasukuma waingie kwenye ushirikina.
Wengine walijitoa kwa sababu hatimaye walikuwa kwenye huruma ya wanasiasa. Pia walitumia wamishonari wa uongo kutoka nchi za magharibi na kuwapotosha wachungaji katika Afrika. Wamishonari hawa walifanya miujiza, maajabu. Wengine kwa upande mwingine walishawishiwa na tamaa, ukweli wa kutumia fursa za kusafiri duniani kote. Malaika akaniambia wamishonari hawa wa uongo walipokuja kuandaa kampeni za uinjilisti barani Afrika, waliandamana pia na mawakala wao ili kuwaingiza watu kwenye uchawi, hasa watumishi wa Mungu. Lakini alinionyesha mwinjilisti mkuu mzungu ambaye alihubiri sana Afrika. Alikuwa ni Freemason. Pia aliwaingiza katika uchawi wachungaji kadhaa. Pia niliwatambua wa Nigeria, wao pia walikuwa katika mazoezi sawa. Malaika akaniambia tena, lengo lao ni kuifanya Nigeria kuwa nchi kuu ya makanisa ya kishetani, yaani makanisa mengi yageuzwe kwa faida ya shetani. Kwa kweli malaika aliniambia nchi hii ambayo ni Nigeria itakuwa mahali pa kuanzia kwa upotoshaji wa makanisa katika nchi zinazozungumza Kiingereza na Kifaransa katika Afrika. Pamoja na Cote d'Ivoire tayari ilianzisha madhehebu kadhaa ikiwa ni pamoja na Kabali ya Kiyahudi, na ni katika muktadha huu kwamba baadhi ya wachungaji wachanga walikwenda Israeli kutafuta zawadi ya uwazi. Malaika tena alionyesha idadi ya nyumba za kulala wageni ambazo watu hawa walikuwa wameziingiza katika makanisa mbalimbali ya kila nchi. Miongoni mwao loji hizi zilikuwa za Freemason, Jewish Kabal, Rosicrucian, Mahikari, Hinduism na Voodoo. Kila mchungaji aliyedanganywa na watu hawa alikuwa na misheni ya kuwadanganya wachungaji wengine kadhaa. Walifundisha kwa njia ya kisasa classic, lakini nyuma ya mafundisho hawa kulikuwa na mpango mbaya. Wachungaji hawa pia walifanya mapenzi ya jinsia moja. Andiko la Timotheo wa pili mlango wa 3 na mstari wa kwanza hadi wa 5 linasema hivi: lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapenda wanasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Hao ndio ujiepushe nao. Biblia inasema wenye kuonekana kama watauwa lakini wakikana kile kinachoifanya kuwa na nguvu. Jiepusheni na watu hao. Wachungaji hao wana sifa nzuri, lakini ndani kabisa wao sio watoto wa Mungu wala sio watumishi wa Kristo. Malaika akaniambia kuwa kupenya kwao kumefikiwa viwango vyote vya maisha. Wachungaji hao walifanya uchawi na uaguzi. Waliwaroga waumini wao kwa mafundisho ya kiroho. Walijifanya waonekane kuwa waaminifu wao katika ndoto ili waamini kwamba walikuwa ni watu halisi wa Mungu. Watumishi wa kweli wa Mungu. Kuhusu mazoea hayo katika Mathayo 7:15 Yesu Kristo alisema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtume Paulo ambaye amekuwa ameona mambo haya alisema katika Matendo 20:29, najua mimi ya kwamba baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi waandamane wao. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka 3 usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Pamoja na malaika wa Bwana tulikuwa tukiangalia jinsi malaika hawa walioanguka walivyofanya kazi. Hawakuwa na wakati wa kupoteza, walikuwa wakifanya kazi saa 24 kwa siku. Walifanya kazi mchana na usiku. Ufunuo 12:12 nasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, ninyi mkaao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua kuwa ana wakati mchache tu. Ibilisi anajua kwamba amebakiza muda mfupi, ndio maana malaika walioanguka, watumishi wake, wanafanya kazi kwa bidii na hawapotezi muda. Malaika akanionyesha tena kwamba mtu alipokwisha kuongoka, wale malaika walioanguka au mapepo walituma watumishi wao pepo wadogo kuwalaghai ili wampeleke kwenye moja ya makanisa yanayofanya kazi pamoja nao, ili kumkatisha pumzi na kumwondoa katika maono ya mbinguni. Ndio maana waliwafadhili wafuasi wao wachungaji kujenga makanisa mazuri ili kuwashawishi watu. Walikuwa na mafundisho yaliyotayarishwa vyema ambayo yaliingiza kutokuamini katika mioyo ya watu waliokanyaga makanisani mwao. Matokeo yake, wale waliokuwa wamefuata mafundisho haya hawakuwa tayari kukubali injili ya kweli. Mtume Paulo alisema hivi: kumekuwako manabii wa uongo kati ya watu, na vivyo hivyo kutakuwako waalimu wa uongo kati yenu, ambao wataanzisha madhehebu ya uharibifu ambayo wakimkana Bwana aliyewakomboa wataleta juu yao uharibifu wa ghafla. Wengi watawafuata katika maangamizi yao, na njia ya kweli itashutumiwa kwa ajili yao. Kwa sababu ya uchoyo watacheza nanyi kwa maneno ya udanganyifu ambayo kwa muda mrefu yametishwa na hukumu na uharibifu. Rejea katika Petro wa pili mlango wa 2 na mstari wa 1 hadi wa 3. Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kwa vile kwenu kutakavyokuwako waalimu wa uongo watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijitetea uharibifu usiokawia. Na wengi watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itakanwa. Na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa, ambao hukumu yao tangu zamani haikawii, wala uvunjifu wao hausinzii. Petro 2:2-4 anasema, kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata ile hukumu. Mungu hakuwaachilia malaika hawa mapepo, aliwaangusha. Lakini wachungaji hawa waliona ni vyema kufanya kazi na malaika ambao Mungu aliwaangusha. Wale wanaosikia mafundisho yao wanakuwa makafiri, mioyo yao inakuwa isiyojali injili ya kweli. Mathayo 13 mstari wa 13 hadi wa 15 inasema, kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, wakisikia hawasikii wala kuelewa. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Malaika walioanguka walinihakikishia kwamba makanisa yaliyozaliwa yanaigwa kwa jamii walizofadhili bila kujali uhusiano wao. Bado niliona pepo wa cheo cha chini wakija kutoa ripoti kwa malaika hawa walioanguka kwamba kuna makanisa ambayo yanapinga mafundisho yao, na ukweli huu ulikuwa tishio kwa makanisa ambayo tayari walikuwa wameyakamata ama wameyateka. Nilisikia mapepo haya akisema hivi, hawa hawataki amani ya dunia, wanatishia usalama wetu. Malaika walioanguka waliomba majina na picha za wale waliokuwa tishio kwa shughuli zao, ili wao, yaani malaika walioanguka, wachukue suala hilo. Sisi wenyewe tutafanyia kazi anguko lao, walisema. Tutatengeneza mpango mkakati mzuri na hawatatukwepa. Waliwaamuru mapepo hao wa ngazi ya chini kwenda kuwajulisha washiriki wao wanaofanya uchawi na waliokuwa wachungaji, wanasiasa na kadhalika, ili washirikiane kwa ajili ya kufanikisha mpango wao. Mashetani wadogo wale wa vyeo vya chini waliwasilisha picha za watu ambao walikuwa tishio kwao, kisha wakaondoka. Malaika akaniambia lengo lao ni kupigana na nyota zote zinazochomoza za Injili. Sasa hivi nimeona mapepo haya yakishambulia kikundi kiitwacho Yesu Anarudi. Pambano la kwanza lilikuwa ni kuligawanya, kisha kuharibu sifa yao kwa kuunda ushuhuda wa uongo, ikiwa ni pamoja na kupitia maono ya uongo, ndoto za uongo, unabii wa uongo na kutumia waumini wa kanisa hilo na baadhi ya Wakristo duniani kote.
Mbinu hii ilikusudiwa kudharau kundi hili na kuzua migogoro miongoni mwao. Malaika walioanguka walipanda mashindano na kuhimiza mashtaka katika kanisa. Waliwasukuma Wakristo kushitaki kila mmoja. Malaika akaniambia, kundi hili lazima ligawanywe tena na tena. Lilikuwa likimaanisha kundi la Yesu anarudi. Kadri wanavyogawanyika ndivyo ujumbe wao utakavyoenea. Hebu tuseme kwamba kwa kesi hii Mungu alikuwa ameona kwamba kwa mashambulizi ya adui kwamba angetimiza mpango wake ule wa kueneza Injili. Vita vya pili vya pepo hawa vilikuwa ni kupumbaza kundi lingine liitwalo maandamano ya kwenda mbinguni. Makusudio ya mapepo yalikuwa ni kuwakandamiza ukuaji wao na kudhoofisha ujumbe wao ili usiwe na nguvu, na walikuwa wakifanya hivyo hivyo na makundi mengine mengi. Kulingana na yale malaika aliyonionyesha, utume wa pepo hawa ulikuwa bado ni kukandamiza maarifa ya kweli katika kanisa, kupigana na watumishi wachanga ambao bado hawajaweka ndani maishani mwao ujumbe wa watakatifu kwa undani wake, hata kama walipenda kumcha Bwana. Mapepo haya yalifanya kazi kuzuia kuibuka kwa watumishi vijana na huduma mpya. Walipaswa kufanya makanisa ya uongo na wachungaji wa uongo kustawi, ambao majina yao ninahifadhi haki ya kutowataja. Naliwaona wachungaji hawa wa uongo wakijenga makanisa makubwa, wakinunua magari mazuri. Kwa ufupi, walikuwa na uwezo mkubwa wa kifedha uliowapa hali nzuri ya kimaisha. Walipanga makongamano, semina kwa lengo lililojifichika la kudhoofisha akili za watu, kulemea na kudumaza makanisa halisi, kupunguza muda wa maisha ya watu, kufundisha mafundisho kulingana na utani, motisha au kuridhisha kwa moyo mwanadamu. Watu walifanya kazi ya kuongoza nafsi katika njia ya kuridhika. Wachungaji hawa pia walitupa roho ya upofu katika maisha ya waumini wao. Biblia inazungumza nasi kuhusu mlango mpana katika Mathayo 7 na mstari wa 13 inasema, ingieni kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo potevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Wachungaji hao wamesoma katika shule za Biblia zilizo maarufu zaidi, lakini kimsingi wanaishi maisha yasiyo na utaratibu. Wanakunywa pombe, wanatoka na wanawake walioolewa na kufanya mambo mengine kama hayo. Wanazungumza juu ya Mungu, juu ya Roho wake, wakati hawana Roho wa Mungu, kwa maana wao si watoto wa Mungu, hata si watumishi wa Mungu. Pepo hao saba walikuwa na utume mwingine ambao ulikuwa ni kupanda migogoro, kukuza upagani katika kanisa, kufanya mipango ya kuweka sumu kwa watumishi wa Mungu, kuharibu ushirika wa kindugu, kupanda uvuguvugu, mashindano, uchoyo, maasi, kupenda fedha, kufanya miujiza ya uongo, kutoa unabii wa uongo, kusambaza mahubiri mazuri kwa sura lakini ya kiroho na ambayo hayaleti uzima na ukombozi kwa wale wanaofuata mafundisho haya. Kuhimiza kuibuka kwa wachungaji wanawake, kuvumilia mavazi ya kidunia na mapambo, kupanga machafuko ya kijinsia kwa kutumia wanawake ndani ya kanisa. Na katika hatua hii niliona watumishi wengi wa Mungu wakianguka katika mtego huu. Niliona wanawake wengine ambao kwa hakika walikuwa ni roho za majini wakitoka chini ya bahari na kwenda kuwapotosha wachungaji hawa, yaani watumishi wachanga ambao bado hawajamiliki ujumbe wa utakatifu hata ikiwa wanamcha Mungu. Wanawake hawa waliweza kuwatongoza wachungaji wengi, wengine walikuwa maarufu sana na wengine kidogo. Lengo la mwisho lilikuwa ni kuzima nuru ya makanisa ya uamsho. Walikuwa bado wanajenga kuta za kiroho ili kutenganisha kanisa moja kutoka kwa lingine, kutenganisha mchungaji mmoja kutoka kwa mwingine. Walipanda kanisani na katikati ya watumishi wa Mungu roho ya ukosoaji. Waliwasukuma waumini kuwasema vibaya wachungaji wao, baba zao katika imani, na walifurahi waliposhinda dau hili la uharibifu. Waliharibu upendo kati ya Wakristo na wakiwazuia kusaidiana wao kwa wao wakati wa udhaifu. Walichafua sifa ya makanisa katika miji, katika jumuiya na vitongoji, huku wakitupa usingizi wa kuzuia kutafakari kutoka kwa Biblia.
Walikuwa wakifanya kazi kwa bidii kwa ajili ya kutoweka kwa makusudi ya mbinguni, kutia ndani maombi, mafundisho juu ya kurudi kwa Kristo, kunyakuliwa, toba. Kwa ufupi, waliondoa maombi na mafundisho yote yaliyokuwa yamepuliziwa na Mungu na badala yake wakaweka yale yaliyotoka kwa theolojia tu. Bado walikuwa wakifanya kazi na kukandamiza hekima ya kimungu makanisani. Walikuwa wakiwachochea waumini kupenda uzoefu wa kiroho ambao hautoki kwa Mungu, shuhuda za uongo. Walikuwa wakiharibu uhusiano wa karibu na Mungu. Walikuwa wakiwasukuma watu kuondoa hofu ya Mungu ndani ya mioyo ya watu. Walihakikisha kwamba kushiriki katika ibada kulikuwa ni jambo la kawaida tu na si ahadi takatifu, kivutio kwa Mungu. Waliwasukuma watu kutokuheshimu ahadi kwa Mungu na kanisa, na kwamba wao hawakutoa dhabihu na matoleo kwa ajili ya kazi ya Mungu. Waliwasukuma watumishi kupenda na kujali zaidi pesa kuliko wokovu wa roho. Walisukuma makanisa kutokumtii Mungu na kupuuza maagizo ya agano lililotendwa na Mungu. Waliwasukuma Wakristo kuchukiana wao kwa wao. Malaika akaniambia, tangu Branham aje duniani, injili ya umilele tayari imeshuka na mchukuaji wa injili hii tayari yupo duniani wakati huu. Ni kwa sababu hiyo, yaani uwepo wa mbeba injili hii duniani, shetani anafanya kila kitu ili asijulikane na kukubalika na watu wengi ndani ya kanisa la Mungu duniani. Ni lazima kusema kwamba wabebaji wa ujumbe daima wamekuwa walengwa wakuu wa adui. Ndio maana anawaua wengine, anawafunga wengine na pia anaharibu wengine kwa kufanya kazi ya kuwapaka matope sifa zao. Ufunuo 6 mstari wa 9 hadi 11 nasema, na alipoifungua mihuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mungu mtakatifu mwenye kweli, hata lini hutohukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia sababu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Nilimuuliza malaika kama Branham alikuwa nabii wa kweli. Alinikodolea macho kana kwamba alitaka kusoma historia ya mawazo yangu na kusema, Mungu hajutii kwa ajili ya karama zake na wito. Mjumbe wa Mungu akiacha njia iliyo sawa, ujumbe wake wa mwanzo utabaki kuwa wa kweli. Katika hali hii, Mungu atawainua warithi wa ujumbe wake. Hili lilinihakikishia kwamba Branham mwanzoni alikuwa nabii halisi wa Mungu. Kufikia hapo tumefikia mwisho wa sehemu hii ya kwanza ya ushuhuda huu. Ni kusii tuendelee kufuatilia ushuhuda huu wa sehemu ya pili wa mtumishi wa Mungu Nabii Aston Adam Mbaya, na share ujumbe huu na watu wengi zaidi ili lile kusudi ambalo Bwana amelikusudia lifike kwa kanisa lake. Share zaidi, lakini subscribe na kushare zaidi ujumbe huu kwa watu wengi kadri uwezavyo. Mungu akubariki sana.